Kwanza Clement Mzize ni striker ambaye ni mchezaji ambaye nahisi amepata bahati sana katika nchini kwetu. Amefundishwa chini ya Mwinyi Zahera, kocha mkubwa barani Afrika. Amefundisha timu ya taifa ya Kongo, amefundisha vilabu vingi vya Kongo, amefundisha Tanzania. Amekaa akamtengeneza Clement Mzize. Yule mwana unamwona wewe, yule Mwinyi Zahera amepata mafunzo Ufaransa. Yaani wewe makocha wakubwa kina Deschamps na kadhalika, wale wote wakubwa kubwa wale wamesoma chuo kimoja na Mwinyi Zahera. Huyo Mwinyi Zahera akamtengeneza Clement Mzize kwa ajili iwe fahari na tunu ya nchi hii. Clement Mzize anatolewa katika under 20, anakuja kwenye timu ya kubwa, anakutana na profesa wa mpira, Profesa Nabi. Ameshakuwa bingwa katika vilabu vingi barani Afrika, amefundisha timu nyingi, amepata mafunzo ya kutosha. Mzize anatoka hapo na kuwa chini ya Gamondi, amepata mafunzo ya kutosha. Huu ubora wa Clement Mzize maana yake amepata katika sehemu ambao makocha amepitia makocha wakubwa. Kwa mimi niwaambia na niwaambia Tanzania, tulienda katika mashindano ya AFCON wakachaguliwa vitoto vitoto wakamwacha Clement Mzize, nikasema hiyo maana yake ni dhambi kubwa kwa nchi hii. Kama mtu anafahamu mpira, ukimwacha Mbwana Samatta leo hii ambaye anaweza kubeba nembo ya Tanzania kama steka ni Clement Mzize Didier Drogba. Anafunga katika ile kabingwa barani Afrika mbele ya Giant TP Mazembe, timu yenye hadhi ya nyota 5. Anafunga goli nusu ya katikati ya uwanja, ana kevu goli mbali, kipa Fati hawezi kuiona. Goli la pili ambayo anafunga mbele ya TP Mazembe. Steka huyo design kama hiyo ambaye amepata mafunzo ni lazima afanye kitu kama hicho. Ndio maana tukasema katika timu yetu, katika The Young African, inawezekana ligi kuu kwa mwezi wa 12, striker ambaye amefunga magoli mengi ni Clement Mzize. Nina striker ambaye ametoa mchango mwingi ni Clement Mzize. Kwa leo ubora wa Mzize haujaanzia kwenye klabu bingwa barani Afrika, umeanzia katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini kama mna jicho la kitaalamu, kaangalie mechi ya Yanga na TP Mazembe pale Lubumbashi. Baada ya kuingia Clement Mzize, balaa lilifanya, ndio maana Yanga tukapata goli la Prince Dube. Hakuna kama Clement Mzize Didier Drogba. Kwa sababu ana vitu vinne vya msingi. Cha kwanza ana kasi kama mnaona. Cha pili anapiga miguu yote yote, wa kushoto na kulia. Cha tatu ana jicho. Cha nne ana nguvu. Striker namna hiyo barani Afrika ukimpata amekamilika namna hiyo hawezi kumpata. Ndio maana leo sishangai Mamelodi anapiga gonga hodi anamtaka Clement Wydad, mpaka leo wanalalamika unahitaji Clement Mzize. Huo ubora ambao Clement Mzize kama nchi na kama taifa, hiyo maana yake ni rasilimali na tunu. Sisi mashabiki wa mpira wote na watu wa mpira wote tunapolala, tunapokula, kwa sababu tuna uhaba washambuliaji. Design ya Clement Mzize tunahitaji kumweka kwenye maombi kwa muda wote, kwa sababu tuna mashindano ya CHAN, tuna mashindano ya AFCON. Tukimtumia vizuri Clement Mzize katika CHAN na AFCON, maana yake tunapata bidhaa nyingine ambayo itaenda Ulaya, ni Clement Mzize.
Unazungumziaje Sidimovic?
Ukinifunga na Simba ya Mpanzu naacha kushabikia mpira.
Kocha, unamzungumziaje kocha wenu?
Kwanza umezungumza mashine Ramovic, mashine ya Kijerumani. Inawezekana ndugu zangu, huyu nani? Kajere upo?
Why is this guy? Kajenje.
Kajenjere.
Ewa, Swadi.
Wewe Kajenjere. Wewe tu askari tulia kidogo. Kajenjere. Anamalizia kidogo, dakika moja afande. Dakika moja, dakika moja afande.
Macha malizie Kajenjere.
Dakika moja afande.
Dakika moja tu mjomba.
Dakika moja afande.
Ah, inshallah, inshallah.
Mashabiki kidogo.
Tarera chako.
Hapa hapa. Tulishia katika sehemu moja. Ulizungumza kuhusu German machine. Mashine. Mdogo wangu Baraka, nilikwambia kama unakumbuka vizuri, katika historia, katika takwimu, German machine alitabiriwa ni kama mtu mwingine. Ukisoma kitabu cha The Little Boy Paisley, kocha bora wa muda wote wa Liverpool, alifundisha Liverpool 1983 mpaka 1992. Ndio kocha alikaa katika Liverpool miaka 9, alitengeneza vikombe 20. Ukisoma kitabu chake kwenye ukurasa 113 alimtabiria Ramovic, imeandikwa jina lake Ramovic. Kwa hiyo unavyomwona Ramovic ni kocha pekee ameandikwa ndani ya kitabu na ametabiriwa. Na mimi alivyokuja mara ya kwanza niwaambie Watanzania, huyu kocha ameandikwa kwenye kitabu. Mtu anaandika kwenye kitabu sio mtu wa kawaida kabisa. Alivyokuja mechi ya kwanza nilivyoona zile tachi za Yanga pamoja na kufungwa, nikasema huyu kocha ana kitu ambaye atakuja kuimplement katika ardhi ya Tanzania na kuna klabu ya Yanga. Hii leo tunaona. Baada ya mechi na Namungo nilivyoona zile bao mbili Anza kuambia Watanzania wale wote ambao mlibatizwa na maji, sasa muda unaokuja mtabatizwa kwa moto. Baada ya bao mbili ikaja bao tatu, baada ya bao tatu nne, baada ya nne tano, si ndio?
Na leo zimeshuka tatu.
Sasa sikiliza mdogo wangu, kwa binadamu mwenye akili ya kawaida, binadamu mwenye D mbili, baada ya kuona vile vipigo 3 5 4, wangeshtuka hata TP Mazembe wangesema hapa hii shida.
D mbili, Shida.
Nyie waandishi mkawapakaza mkasema Mazembe ni wakubwa na hadhi ya nyota 5, watakutana na Yanga hiyo, Yanga atapata shida. Lakini ulishindwa kuelewa duniani tunapima klabu katika vitu viwili. Cha kwanza tunapima kune klasi, cha pili tunapima kune fomu. Klasi ya Yanga juzi wametoa, CAF wametoa takwimu, Yanga ndio timu ya pili barani Afrika kwa kushinda mechi nyingi nyuma ya National mechi 38, si ndio? CAF akatoa Yanga ni timu ya tatu kwa kufunga bao nyingi kuliko klabu nyingine yoyote. Lakini CAF akatoa wakasema timu ambayo yenye mafanikio timu 5, Yanga iko na nafasi ya tatu. Kwa akili ya kawaida, kwa nini CAF hajaweka TP Mazembe? Kwa akili ya kawaida, kwa nini Mazembe hajafunga magoli mengi zaidi ya Yanga? Kwa binadamu ambaye anafanya research na takwimu, angejua kuwa hii Yanga maana yake ni tishio. Kwa hiyo tumwambia bao tatu, tafsiri yake ni nini? Mazembe walikuja katika klabu ya Yanga, walikaa mwezi mzima, walikaa viongozi ni utawala kwa ujumla, walifundishwa njia, mbinu za kuendesha klabu yao. Sasa leo tumewafundisha ndani ya dakika 90 jinsi ya kucheza, kwa sababu mara ya mwisho TP Mazembe wanakuja Benjamin Mkapa wamefungwa na Yanga bao 3 kwa ngapi? Kwa mo. Na leo tumerudisha 3 kwa nini? Kwa ngapi? Kwa mo. Tafsiri maana yake nini? Kwa tafsiri tunaendelea kwa pasomo kwa mje kwa Ramovic, wewe ndiye kocha wa Mazembe, njoo ujifunze Yanga jinsi inavyocheza. Kwa maana yake ni somo tosha. Lakini somo kubwa la pili, Mazembe anatakiwa fahamu unavyokuja katika ardhi ya Tanzania, mwanaume pekee, kidume pekee ambaye anaweza kukufyatua wewe na vibaraka wako ni Yanga Sports Club. Mazembe alikuwa na kawaida kuja Benjamin Mkapa, anakutana timu kama Simba anamfunga hapa, anakutana kama Azam anamfunga, si ndio? Haiwezekani. Sehemu yoyote kuna kidume mmoja, kuna baba wa nyumba ile, aidha kuna mama, kuna watoto, si ndio? Lakini kuna baba, wewe unampiga mama, unampiga mtoto, baba atakubali? Kwa hii leo maana yake tumwambia Simba mara ya mwisho utana na Mazembe kuna kabingwa ulipigwa 4-1. Yanga tumepiga 3-1. Na refa angekuwa serious angeweza dakika 10 ingekuwa 4-1. Kwa maana tumetengeneza heshima ya mpira nchi hii, tumekomboa mpira wa Tanzania mbele ya Wakongo, tumekomboa mpira wa Tanzania chini ya TP Mazembe. Kwa Mazembe akija Tanzania ataogopa, anaweza akapiga kosi, akapiga Mazembe akaogopa.